So anybody who thinks that they can grab land because they are
Ni katika kongamano hili kwenye ikulu ya Nairobi pale ambapo Wizara ya Ardhi iliapa kubadili mfumo wa sajili za ardhi kidijitali.
Digitization of 18 land registries by June 2017.
Iwapo hilo litaafikiwa, basi Wakenya watakuwa wakipata taarifa kuhusu ardhi kwa njia rahisi ya mtandao, mbali na mambo yalivyo sasa wanapolazimika kukumbana na vumbi katika afisi za usajili. Ni kongamano ambalo kwa mara nyingine tena lilielekezea kidole cha lawama idara ya mahakama kwa kulegea katika kukabiliana na visa vya unyakuzi wa ardhi.
The role of court orders and the role of courts in maintaining and sustaining impunity needs to be addressed as well.
They present their documents on how they acquired the land. We make a determination and then we give an order for demolition.
So we just wish the courts would leave us alone to do our work. We know what needs to be done.
Aidha, Kaimenyi pia anashikilia kuwa wananchi wanafaa kuangazia mfumo wa kusuluhisha utata wa ardhi kwenye wizara badala ya kukimbilia mahakama kila uchao.
Kwa sababu in some instances people have been caught for 5 to 75 years to the extent that they die, and the only people now have to claim their rights later are their great, great grandchildren.
Kubaini ni nani msema kweli kati ya KDF na kaunti ya Nairobi baada ya gavana Kidero kudai kuwa jeshi la Kenya limenyakua ardhi ya serikali ya kaunti.
And nobody dare challenge them because they've got guns and tanks.
So anybody who thinks that they can grab land because they are in powerful institution with guns, with aeroplanes and so on, those ones are not covered under the law.
Government can compulsorily acquire land for health purposes, for security, for all manner of reasons, and good reasons for that matter. Therefore, we must look at the background.
Swazuri na Kaimenyi walikiri kuwa ufisadi uliokithiri mipaka ndio chanzo cha masaibu katika wizara ya ardhi, wakiapa kujaribu kadri ya uwezo wao kuangamiza udhia huu. Huku kila anajitosa kutafuta majibu ya swala zima la ardhi akiendelea kukumbana na maswali hata zaidi, ni dhahiri kwamba washikadau katika sekta hii wanafaa kujibidisha zaidi kutafuta suluhu la kudumu haraka iwezekanavyo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.